Kivingine kabisa, pengine katika wilaya yetu ya Kinondoni haijawahi tokea kwenda kumaliza mwaka kwa kishindo kikubwa cha namna hii cha tarehe 26 kuwa na boxing day ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii ya wale yote kuwashukuru na kuwapongeza sana Mafia Boxing Promotion kwa kazi hii kubwa ya kuratibu, lakini pia ya kuleta pamoja wadau mbalimbali wa tasnia hii ya michezo ya ngumi. Kwa kweli mnastahili pongezi sana. Miezi michache nilikuja hapa na pamoja na mkuu wetu wa mkoa ambaye pia niombe mpokee salamu zake, na alitamani pia siku ya leo awepo hapa pamoja na ndugu yetu Msigwa. Niliona hapa pia bouts za kutosha zilipigwa hapa na tuliona knockout ya mama inavyofanya kazi. Kwa hiyo hongereni sana kwa maandalizi haya, na mimi nichukue nafasi hii kuwaalika wana Kinondoni wenzangu kwamba tarehe 26 ya mwezi huu wa 12 usipange kukosa hata kidogo kwenye mashindano haya ya ngumi pale The Superdome Masaki, kwa sababu ni siku ambayo kwa kweli tutaona mtazamo mpya kabisa, mpangilio mpya kabisa wa ngumi katika wilaya yetu ya Kinondoni, mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi kwa ujumla wake. Kama ambavyo mkurugenzi amezungumza, tutakuwa na mikanda hapo mikubwa ambayo inagombaniwa na vijana wetu, na imani wameshajipanga vizuri, hatuna mashaka hata kidogo. Tuliona majuzi hapo Hasani Mwakinyo alichukua mkanda. Kwa hiyo tuna imani kwamba ngumi hizo zitaenda vizuri kabisa na vijana wetu wa Kitanzania watafanya vizuri zaidi. Na hivyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza kwa kumuunga mkono mpendwa wetu na kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amekuwa kinara wa michezo. Tumeona alianza na goli la mama kwenye upande wa mpira, akaenda na kapu la mama, lakini huko tumeona sasa hivi yuko na knockout. Kwa hiyo hongereni sana na hii jinsi ambavyo mlivyoipa jina, mmeipa jina vizuri sana. Dababa kwa kweli ameendelea kutoa mkono wake, ameendelea kusupport eneo hili la michezo. Hapa wenyewe ni mashahidi, aliwahi kuleta kapu lake hapa, knockout yake kwa vijana ambao walishinda. Lakini na imani pia hata hiyo tarehe 26 tutaendelea kuwa na mama pia, kwa sababu ni mpenda michezo kweli kweli. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe hamasa kwa wana Kinondoni wenzangu wote, tuhakikishe tarehe 26 tusipange kukosa. Binafsi sio kuja saa 11, nitakuja pale kwenye saa 4 asubuhi, kwa sababu nataka niwepo pale mapema zaidi nione mpangilio wote na ngumi zile kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo wana Kinondoni wote tujitahidi tutokee siku hiyo, na tumeambiwa hapa viingilio sio gharama kubwa sana kwa maandalizi, lakini na jambo lenyewe umuhimu wake. Kwa hiyo kila mmoja na imani ataweza kuafford na akaweza kuja tarehe hiyo 26 akashuhudia mapambano makubwa ya aina yake kabisa. Lakini nitoe wito kwa vijana wenzetu wa Mafia Promotion, Boxing Promotion, wameendelea sana kukuza vipaji hivi vya ngumi. Kwa hiyo vijana, nitoe rai kwenu, tuendelee kujifua vizuri, tuendelee kuupenda mchezo huu, kwa sababu kupitia tukio kama hili la tarehe 26 ni mapato yatatengenezwa, ni ajira zitatengenezwa, ni uchumi unaimarishwa, lakini pia inatuleta pamoja. Tumeambiwa kutakuwa na wageni hapa 42 wanakuja, watalala kwenye mahoteli humu na nini, lakini pia tunatengeneza marafiki mbalimbali. Kwa wakati Mheshimiwa Rais anaendelea kuimarisha mazingira mazuri ya uwekezaji, tunawashukuru Mafia Boxing Promotion na ninyi pia mnakuwa kwenye sehemu hiyo ya kumsaidia na kumsapoti Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha sasa kupitia michezo hii ya ngumi wageni wengi wanakuja na vijana wengi wanajitokeza ili waweze sasa hapa na wao kutumia fursa hizi. Tukiweza kuchukua mikanda hii yote kama ambavyo imetajwa hapo, maana yake tarehe 26 na kuendelea ya mwaka huu nchi yetu itakuwa imepanda kwenye viwango vingine, kwenye ranking za maandalizi, ranking pia na kumbukumbu ya ulimwengu juu ya mabondia ambao wamechukua mikanda hii ya kimataifa.
Tumeona kama hiyo WBO, akina Manny Pacquiao walishawahi kuishindania, sasa inakuja hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tujifue vizuri na tuuchukulie kwa uzito wake mchezo huu wa boxing, kwa sababu ni mchezo mzuri unaoleta burudani, lakini pia una faida zingine kama za mapato na uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tusipange kukosa hata kidogo. Tarehe 26 ni siku ya boxing, na ni kweli itakuwa boxing ya kibabe pale Masaki the Superdome tarehe 26 kuanzia hiyo saa 11 ya jioni. Nawashukuru sana na niwakaribishe na mgeni rasmi, kwa sababu pambano hili limetengenezwa kiaina yake kabisa. Tunatarajia tumpate kaka yetu, mzee wetu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo ni tuna ugeni huo mzito. Kwa hiyo kama tuna viongozi wa kitaifa wamekuja hapo, maana yake wametuheshimisha, wameupenda huo mchezo, wameuthamini na wao pia wanaendelea kuunga mkono. Kwa hiyo.